Hello guys, habari zenu, habari zenu. I hope mmekuwa salama, salama salamini, na pia mimi nimekuwa salama. Nimekuwa busy leo na nashukuru Mungu kwa yote. Yes, leo sina maneno mengi, manake ndio nimetoka kuingia. Saizi hapa kwetu ni saa 7 na dakika 32 na Kenya saizi ni saa 9 na dakika 32. So nimefika tu, hata sijaweza kuona, nimeona nini video ndefu hii ambayo wamefanya, inaitagwaje, streaming ama premiere, and I thank God for everything. Nimeona wakiwa on the way kusave Senior David and singeweza kuangalia the whole thing. It's so long, it's so long. Yani ni video ndefu sana, ndefu sana, na nitaweza kuiangalia kesho. Mimi najua kama vile niliwaambia the latest on Tuesday our Senior David atakuwa amepatikana, and yet mimi niliona zile video za mchana and I thank God kuna mwangaza, kuna mwangaza kwa nuru, kwa nuru, yani mwangaza kwa nuru ama ni nuru kwa mwangaza? Yes. So niliona hiyo na nikashukuru Mungu sana, nikamuona yule mama gaidi na gaidi mkubwa, na Mungu anajua kubadilisha mambo by the way, cause what I saw today, my faith actually is increasing. Faith yangu bado inaendelea kuincrease na ina increase kwa upendo mwingi sana, kwa sababu yani hawa ni watu ambaye wamekuwa wakifanya maovu, wanamada watu kila siku, but mwisho wa siku wanakuja wanapatikana na waliona kwamba wako juu tena zaidi. And kama huyu mama anaitwaje, huyu mama gaidi yule alikuwa anajifanya yeye ana kichwa mbaya, na mimi niliwaambia hana kichwa mbaya. Yule mama ana kichwa mzuri kabisa, ni vile tu alikuwa anataka asumbue watu ndio aonekane, yani asiweze kutoa siri zao, lakini wakati wa mwisho ameshatoa siri zote, siri zote sasa ametutolea. Naye nikarudi nikaona zile video aliweka mchana, huyu mama sasa gaidi kubwa ule alisema, "Mnyi mnajua mimi ni nani? Mnajua mimi ni nani?" Walijaribu wengi lakini hakuna mtu aliweza. Yaani walijaribu wengi lakini hakuna mtu aliweza. Lakini sasa mahali amefika, amefika mahali ambapo hawezi akajitoa yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu ameleta sasa wale watu ambao wako na utu wa kusaidia watu ambaye wanateseka, and that is Fred, DCI Fred, manake yu ni mwajiriwa wa serikali. Lakini kuna kitu moja pia ningeweza kusema cause nimeona rafiki yangu huyu nani, Simeon the Black TV, niliona na nikasikiza hiyo video yake. And Simeon, unajua mimi si mtu ambaye ninaendaga around the bush. I will actually tell you like now wewe una focus na Anita na kushinda hapo, sijui ukituambia, sijui una apologize, sijui unafanya nini, nani ataolewa na nani, eh? Nani ataolewa na nani, kushinda tena ukisema mambo ya Wambui, eh? Sasa are we focusing on Anita or we are focusing on Senior David? Unajua Simeon, wewe sijui kama wakati mwingine unakuwaga uko sawa ama unakuwaga aje. Mimi najua you are doing the same thing I'm doing, but me I don't like going around the bush. Ama upepo ikipita tu unapita nayo, eh? Watu wakisema hivi ama wakisema hivi, we unapita tu nayo, cause I really don't like.
Unajua mtu kama hana utu, hana utu. Sasa we unatuchanganyishia maneno. We are really crying here for one person, that is Senior Dave. And now ushinde hapo ukikuja nini, Anita, Anita, Anita. Kuna watu hapo hivyo wanaweza sema mimi namchukia huyo mwanamke, lakini huyo mwanamke ukiangalia sana, yani by your own perspective, huyo mwanamke hana utu kabisa. Already kuna watu maybe wanaweza wakafikiria kwamba kama vile niliwaambia yani kwa video yangu ya siku mbili zimepita ama ilikuwa jana hivi, na nikawaambia kuna watu huwa wanasema ati woman to woman, and I'm repeating it again, woman to woman, but you can't stand with the woman because she's woman like you, and then unafichilia yani mabaya, unanielewa? Afadhali unasema inakutoka, unasema inakutoka. Na mimi msimamo wangu kutoka mwanzo nilisema huyu mwanamke niliongea naye kwa mara ya kwanza, na kama hangetoka na haya maneno ambaye alitoka nayo, kwa kweli hatungejua kuna shida kwao. Hata labda Senior David vile saizi amekidnapiwa, hatungejua kwamba Anita hayuko pamoja naye kama huyu mwanamke hakutoka naye. Ndio nikasema mwanamke mpumbavu ndio huwa anabomoa nyumba yake. Mimi ni mwanamke, yes, na kama kuna kitu yani ungetaka kuniambia, niambie tu direct. Mimi huwa sina shida, eh? Sasa wewe Simeon, unajua kuna mavitu zingine haufanyi vizuri. Saa hizi tunaangalia Senior David. Hmm? Wewe mwenyewe huwa unasema wewe ni DCI. Kama wewe ni DCI, come with the solution. Don't come with the solution who will marry who. Wamboi sijui na DCI, sijui nani Wamboi sijui na nani. Wamboi alikuja kuharibu nyumba ya Anita. Now we are not talking about that. I know you are learned friend, you are not like me. Eh? But mimi I think hata ndio Mungu hakunipea masomo mingi. Juu angenipea masomo mingi, I think hata ningekuwa sifanyi vitu zingine huwa nafanya hizi za kuanalyze. Labda ningekuwa very much nini mature. But Simeon, wewe ni mtu ambaye umesoma sana by the way, you are DCI, at least uko na masomo ya juu. Mimi ni kamutu tu yani, eh? Kamutu tu, hata kizungu mimi huwa sijui sana. Mi wacheni niseme tu ukweli, eh? But in my way of saying thing, afadhali tu nikwambie ukweli unichukie. Saizi kama wewe, by the way, wewe ni DCI and you really want us to help nani, Senior David. You are his friend, si ndio? And the way you say you are his friend, and being a friend, not only saizi hata akusikii mahali yako unless you are spiritual man, utaongea na yeye. Mi nimeongea na yeye, nimeongea na Senior David yani in the dream, and I will not lie, that is for sure, that is kabisa kabisa. Na I will say even though we are doing the same thing we are doing, mimi huwa ni mtu ambaye nina analyze, na pia not only analyzing, ninaweza nikakwambia ukweli, either nikwambie ukweli, na mi hii ni kitu nimesema kutoka nianzie hizi vitu, nakwambia ukweli ama pia nakuchamba na ukweli, eh? So leo video zako nimeona wewe Simeon DCI, sijui unabadilishaga majina, mara we ni Machachali, mara ni Simeon DCI, mara ni Simeon Black TV, mpaka mtu hata anaweza changanyikiwa. Anyway, you are doing good job, but I really, ukitaka kunichukia nichukie tu, but I don't like how like now watu wanalia, watu wana focus like tutampata mtoto wetu aje, eh?
That is our main focus actually. We are not focusing about mwanamke ambaye anapika kule, mwanamke ambaye hajari, mwanamke ambaye he's there and there, hata aende kumwangalia mume wake ama ex. Huyo ex ni baba ya mtoto wake. And then we unakuja kushinda ukituambia sijui Anita arudi kwake, arudi kwake. Ngojea basi Senior David arudi. Kama wewe ndio utaenda kuwashikanisha wafanye harusi wa oh, nini? Uwafanyishe harusi. Lakini umekuja sana. That's why I'm here. 'Cause leo by the way sina hata kitu ya kuanalyze kwa sababu sijaona hiyo live streaming. Eh? Saa hizi ni saa 7 na 42 hapa. Na Kenya ni saa 9 na 42. Eh? Na nimekaa tu hapa hivi nikwambie chenye unafanya si vizuri. Sometime be fair. Wakati mwingine ndio ulisikia mimi hata Jane nikimwambia anacheka mahali vitu ziko very serious. Juu mimi natakaga niambie mtu ukweli kwa sababu that's the way to do things. So Simeon, change your way of doing thing. Na yani na hizo sijui kushindaga ukiambia sijui if DCI do this, if they do this, if they don't do this. You are DCI, go and help them. Go and help them. Ama nini? Unajua sometime kama mimi maybe na mimi sijigambi. Mimi kuna watu wote ambao nisha analyze ama nina analyze na sijigambi. And if ni kujigamba, wacha tu niseme tu ukweli nitoke. Eh? Mimi huwa sometime hata nina nini, nina analyze but also I support financially. Sasa we DCI, sijui DCI, sijui Simeon Black TV, DCI Simeon. You analyze but also in a wrong way. Kama unawasaidia hata kama si financially, enda uwasaidie na hiyo bunduki zako. Kuna siku hata ulisema utampelekea Senior David bunduki 7 na hiyo bunduki haujaimpatia. Mimi nakwambia ukweli. Juu mimi nikiona kitu ama nisikie kitu inakaa hapa kwa kichwa. Eh? Ulisema utamsaidia baka na bunduki. Na kama kweli unapenda Senior, I tell you, kama mimi ningekuwa Kenya saizi, na sikudanganyi, kama ningekuwa Kenya saizi, ningekuwa nimewajoin. 'Cause also we have a young lady there who is Wambui, who is going upside down, day, night, night, and anything like that. Alafu na shida ukisema Wambui sijui alikuja kuharibu nyumba ya Anita. Nyumba gani? Kwani alifukuzwa? Alifukuzwa na nani? Simeon, hata wewe kuwaga fair. Eh? Kuna watu walisema napenda nini Wambui sana na ninachukia Anita. Mimi sichukii mtu. Lakini mbona niseme uongo? Huyu msichana hakufukuza huyo mwanamke. Hata wacha niwache kumtaja, hakumfukuza. Mwanamke alipaki na akaenda. Hata nyinyi mliona alibeba vitu zote za nyumba ya Senior. Aliwacha kiti manake ilikuwa nono, akaenda kununua mpya. Eh? Yule mwanamke yeye amejenga kwao na amejenga na pesa za YouTube, manake alikuwa asaidii nini Senior David. Senior David alikuwa na strive. Mi niliwaambia nyinyi, afadhali ninawaambia ukweli. Mtakuja siku moja mtajua ukweli. Na mtajua uko aka kama mwanamke aka kanaongeaga aka hivi kanaongeaga hivi. Kanaongeaga tu ukweli. Senior David yeye hajajenga kwao. Huyu mwanamke amejenga kwao. Amejenga kwao aje? Na ndio unasikia kuna wanawake wengine watakuja, watakuacha ukiwa nusu kilo. Hakuna mtu alimfukuza, aliondoka mwenyewe. Alipaki akatoa vitu zote ambazo aliweza kutoa na akatoka nazo. Wambui kwani anakaaga na Senior David? Niliwaambia kwa video ambaye sijui ni one week ago ama something. Niliwaambia Wambui, huyu mwanamke alisema ako na mimba na ndio ametoka kwake. Ametoka, eh? Ako na mimba. Wambui hajaipata mimba. Wambui hajaipata mtoto. Wambui hajai nini? Alafu wengine Simeon, ushinde ukisema sijui ati nini? Ati ushinde ukisema ngoko wangole sijui nini, ngoko wangole nini? Kwani nyinyi mnaamini wachai kuliko Mungu?
Msifanyishage hata shetani kazi ingine mbofu. Msifanyishage shetani kazi ingine mbofu. Mwanamke kama hana utu, hana utu. Hata wakati alikuwa ametoka kwake, kwa sababu nyinyi sijui kama mnaangaliaga everything. Alikuwa ametoka kwake kabla hata Ngoko Wangure akuje kwa picha. Ngoko Wangure amekuja kwa picha kitu kama 3 months ago ama 2 months ago. Ndiye amekuja kwa picha. Ile wakati alikuwa ametoka, mtablame nani? Ni Ngoko Wangure alikuwa huko? Huyu mwanamke hajakuwa mtu mzuri. Na hata kama Senior David angekuwa my blood brother, I'm telling you, mimi ningemwambia the same things. Ningemwambia the same thing. She's not a wife material. Ni mwanamke mpumbavu. So wewe nani sijui unajiita nani Simeon. By the way, sikujui, haunijui, tunaonanaga kwa YouTube. Hatujawahi hata pigiana simu. Lakini mi nakwambia ukweli, ukitaka kunichukia unichukie, kwa sababu vitu zingine unafanya ama unasema. Saizi tuna focus na Senior David, and if that is what actually we are supporting, support him financially ama support him. Toka Mombasa kama vile Fred ametoka Eldoret, enda Nairobi, mwende mkasaidiane, hii mambo iende haraka haraka. Lakini kushinda ukisema sijui angefanya hivi, na kukumbuka sana hata siku ya Danguro akiwa Mombasa. Ulikuwa unaambia watu baka kwa nini, kwa mitandao, baka kwa group uko na kina Danguro unawasaidia. Hakuna mahali tulikuona, hakuna mahali tulisikia hata ukitajwa. DCI ambao walikuwa wanatajika ni yule ule ambaye tulikuwa tunaita msaliti. Huyu amekuwa na kina Dangulo. But you said you are helping them, manake ulikuwa Mombasa. So now kuna wakati tena walikuhitaji tena sana. Ulisema uko mbali, sijui umetoka umeenda wapi. So kama wewe ni DCI na shida kama hizi zimetokea na and you claim to love people, if you can't support them financially, support them na hiyo knowledge ambayo uko naye kama ya DCI. Toka Mombasa, wiki moja haitafanya ufutwe kazi yako if you love someone. And I will talk also with you fans that are there that always watch me. Mimi niliwaambia lazima nasema ukweli. Siendagi hivi around hata kwa kazi yangu. Hata kwa kazi yangu ile mimi niko professional. Nawaambiaga ukweli. Mpaka wananiambia wewe. Au usikii uoga kunini kuangalia mtu hivi unamwambia ukweli. I am like that. Labda ndio Mungu hakunipea masomo mingi. Manake ningekuwa leader wa nini? Labda ningekuwa preso. Labda ningekuwa preso. So Simeon the Black TV, jujuzi I think ulikuwa machachali. Wakati mwingine sijui ulikuwa sijui DCI. So umebadilisha majina sana mpaka nime lose nini? Naitagwa aje? Nime lose the number. The number of names you change every day, which is very okay because that is your account and that is okay. But let us be fair here, Simeon. And mimi huwa ninaambia mtu tu ukweli, and it doesn't mean that na analyze tu Senior David peke yake. Hata wewe nikiona kuna kitu ambaye haufanyi vizuri, this is the advice I'm giving you. And the way also nini, hata title zako saa zingine, yani like they could do this. One on one sijui with the Riaga, one on one sijui with the pastor. Na ukienda hapo ndani hakuna kitu, hata hujaongea na pastor. Wewe mwenyewe uko na namba ya pastor. Unaambia watu wapigie pastor waende kwa Anita aje. Si wewe uko Mombasa, Mombasa si Nyeri, Mombasa si nini, si Arabia, Mombasa si Dubai. If you really want to help someone and you are near there, You are near there. Panda gari uende Nairobi. Utatumia labda hiyo nini elfu yako 5 ama 6 kwa sababu it is someone that you love. It is someone that you love. Nakumbuka mimi mwenyewe nimepoteza brother yangu alikuwa amepotea. Na hiyo siku Senior David alikuwa anang'eng'ana na kesi nyingi sana. Na ni brother yangu blood ambaye mimi nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana. Yaani nampenda sana. Real, real.
Nikafikiria nitumie Senior David na crew yake na ma DCI waende wakaangalie my brother huko mahali alikuwa amepotelea. Maanake ni mtu wa anaweza akaanguka anytime, yani ile nini, ile ugonjwa inaitwa kifafa, sijui tuiite hivyo, sijui inaitwaje na Kizungu ama na Kiswahili, lakini kwa Kikuyu inaitwa kifafa, ugonjwa ya kifafa, anaweza tu anguka tu, na mahali yako hakuna mtu hana simu. Ni mtu anakunywaga kamunyweo, na akikunywa kamunyweo na ako na simu inaibiwa ama yeye anauza anakunywa kamunyweo. So that's my brother, na mimi nampenda tu hivyo hivyo. Saa hiyo mimi nilikuwa na baka nalia machozi, baka nasema Mungu wangu, huyo ni senior yako Mombasa, wako na crew yake yote, nani nitatuma aende kwa ground aniangalilie my brother. Haya, nikaangalia kina Danguro walikuwa Mombasa, wako na crew yote, baka nikasema nani nitatuma, kwa sababu nilikuwa naangalia watu ambaye ninaweza tuma. Nikaangalia tu wenye naweza tuma ni hao kina Dangulo, yani the Dangulo team na Senior Dave team. So nilikuwa naona kama wao ndio naweza nituma kwa ground, but I did my best. Natuma watu ambaye ninajua si kusumbua hawa ambaye niliona wako na nini nyingi kabisa, yani wako na kazi nyingi sana kwa ground. So I did what I could and then nikatuma watu kwa ground, mapolisi, ma DCI, everybody, and I didn't mind because it's someone I love. Hata moyo wangu mimi naweza kupea mtu kaa nampenda. I don't have much, but the small I have, I share with the people I love. So Simeon, hii video by the way ilikuwa ni kama tu yako. So wacha kupotezea watu muda. Kama ni muda unataka, kwanza huu muda tuchukue kwa sababu ya mtoto wetu Senior David. Lakini sasa mko nini, mnaenda na upepo. Nimeona mabloga ya hawa watu maanalyzer sijui kama watatu. Hata mimi ni analyzer, I don't care. I don't care. Hata nyinyi mkitaka kunichamba kujeni munichambe, but I have to say the truth. I have to say the truth. Naona sijui ni tumeingia sasa wangapi? I think tuko watatu ambaye tuko kwa Senior David, Senior David. I think we are 1 2 3 4, tuko wanne, eh? Na mnaenda hivi, huyu akisema hivi, mko watatu nyote, eh? Mko watatu nyote, yani you are like Anita, Anita, Anita this, Anita this. Nani atamuoa? Wambui atoke huko, si nini huyu arudi kwake? No, Wambui hajafukuza mtu. Na mimi niliwaambia, nilianza kuongea mazuri ya huyu mtoto wakati ule tu, wakati ule tu alipo nini tolewa, alipookolewa na Pastor Joshua. Nilianza kuongea mazuri yake kwa sababu mimi niliyaona. I'm a spiritual woman. And nikawambia Wambui name mean a strong person. She's a first lady. And saying as the first lady doesn't mean she's going to get married with the people you think in your head. She can get married with anybody, hata governor. You never know. She'll be a first lady because I know she's a strong woman. Na mimi niliwaambia she's a spiritual, Wambui means spiritual, spiritual person. Yani ni watu wa watu. Na nyinyi mwenyewe mumeona huyu mtoto ni anaomba, anaomba. She love God. She love staying with the Bible. If I didn't come up nini nikamtaja mara nyingi, hata nyinyi labda mungekuwa mmemsahau. But I did what I did, like many video, wengine wakashikwa na feeling, but it is the truth. Sasa nyinyi mkimchukia ati kwa sababu I don't know, sijui alikuja ameharibu mboma za watu sijui nini. No, me I don't mean that. Huyu mtoto amekuja pale and I will tell you guys, Senior David niliwaambia kutoka nini June mwezi wa 6 ambao ulikuwa ni 6 months ago, na niliwaambia Senior David he is a man of God, na nikawaambia that man he is a prophetic, only that you don't see, but he is a prophetic man. Na kuna kitu moja pia niliwaambia, kama saizi Wambui, mambo ya Wambui ilikuja tu ghafla ghafla, na ndio huyo akasemekana amepotea. Jaribu ni kupiga hiyo mahesabu yani ya Mungu, ikasemekana amepotea.
Na wakati alisemekana akapotea, Senior David alisema ataokoa huyo mtoto, maanake hiyo ni kazi Mungu alimuappoint to do. Okay? Na wakati wameenda kumuokoa, wamemuokoa na Senior Dave hakumwachilia. Senior Dave bado alimshika mkono na akamuonyesha how to fish. Kwa sababu wengine labda wangefurahia atoke hapo, hata angetoka hapo yule mwanamke hangerudi, manake alitoka mwenyewe, hakufukuzwa. Eh? Hakufukuzwa, alitoka. So Wambui, ndio ni maana nataka kuambia this man Senior David, he's a prophetic man. He's a man of God. He's a man called by God is own. God is heart. Hey, hiyo kizungu nimeichanganya. Mbora message ifike, mimi sitaki kujua kizungu ama sentence imeenda aje. So wakati Wambui amekuja, hii mambo imeenda haraka haraka. Mumeona amekuja na akapewa kazi pale kwa studio, akafundishwa vile ana fish, akafundishwa vile atakuwa akishika microphone na vile atakuwa akikaa nini mbele ya kamera. And that is exactly what have happened. Anajua sasa kufanya ma interview, anajua kuinterrogate, anajua kukaa face to face kwa watu akiwauliza maswali. So David alimpea hiyo kazi na mkaona alienda Kisumu wakati alienda kuokoa Kelvin, Elvos ama Elvin. And then Wambui akabaki Nairobi. Nani alijua Senior David atakuja kukidnapiwa straight after ametoka Kisumu? Vitu zingine zimekuja. Ndio huyo sasa. Ni nani angebaki kwa ile studio? Ni nani angekuwa kwa ile studio? Kwa sababu Wambui ndio aliendelea, DCI akakuja, J akakuja. Then kama huyu man si prophetic, the loved man by God, watu wanaweza ona tu naongeaga mambo mazuri tu kwa Senior David because I know I'm a spiritual woman myself. Ni nani angebaki kwa ile studio? Si mnaona alikuja na akafundishwa mpaka nini na nini. Angalia sasa, Senior David amekidnapiwa, lakini amewacha cameraman anajua kazi yake, ameacha nani mtu kwa studio ambaye anamshikilia, lakini ye hakujua hayo yote itatendeka. Look at God. Saizi hata akitoka pale hivyo atakuja akiwa very strong, atapata nini, studio yake bado inaendelea vizuri, hakuna kitu kimepotea, hakuna kitu kimepungua, hakuna kitu kimeharibika. Ile kitu itakuwa tu imeharibika ni ile afya yake na ile trauma. That is maybe something that will happen for him. But for now we focus on Senior David. Mi niliwaambia the latest is Tuesday. This is Tuesday. Okay, kesho ni Wednesday. Lakini leo hii ndio ataokolewa. Mtaona video kesho, si ndio? So me, I thank God for everything and I thank God who also ambaye anamprotect mahali yako. Manake mahali yako sisi hatuoni, hatuna hidden camera, hatuna yani hatuna anything. We don't know what is happening there, we don't know what really is happening there. Mnaona macriminal wanajigamba vile wako matajiri, macriminal wanajigamba wao hakuna mtu wasai waweza mpaka kwa government, wanaenda wanahongana, wana nini. Hata nilisikia pale hivyo kama huyu nani anaitwa nani, wakati ile video walioneshana ya nyuma kabisa, mapolisi wengine hawa mapolisi tena wanamruka. Wewe unaona hiyo mambo ni mambo makali. Mapolisi na ni mapolisi wanafanya kwa serikali, wanaanza kukuruka na wanajua unaenda kuokoa nini, a human being. Yeah. So ndio maana unasikiaga hata nini, hata nani anaitwa nani, DCI Frederick, kuna akamsema anasemaga hapo na anasema never don't and never trust anybody, hata kama ni brother yako ama sister yako, eh? Never trust anybody. Kama saizi Senior David wakati atakuja, wakati atarudi, manake atarudi na Mungu atamfanya akuwe strongest, na mimi najua Mungu atamzingira na damu yake, hakuna mtu mwingine ataweza kumfanyia hizi kitendo kama hichi. So when he come back he will know who is the true friend, who is the true fan. So afadhali saizi tumsaidie kwa sababu ako hai, juu akirudi yeye ni mwanadamu, Na atajua ni nani alikuwa rafiki yake, ni nani the fan, the true fan. Unajua mtu kama mimi ni mpesi mtazamaji kama wewe. Mi sijai meet Senior ngo, sijawahi interact na yeye like sitting one on one. We never do that. Kama ni kuongea kwa simu hiyo ndio, lakini si ile ati tuongee mpaka I don't know the whole day, like the whole day, like we call like four times a day. We don't do that. Kuko na ile nini ka gap ama ka distance, na ile heshima, maanake yule ni kama mtoto wangu, eh? So wacha niseme hivi, nina laptop na ninasema mubarikiwe sana na mkuwe na jioni njema. Na Simeon, I hope utaona hii video. So saizi si wakati wa kutuambia nani ataoa nani, nani alitoa mwingine kwake, sijui nini na Ngoko Wanguri. Hiyo si vitu za maana sana, kwa sababu mwanamke mpumbafu ni mpumbafu na mwanamke ambaye hana utu hana utu. Na wakati hata Wanguri hakukua, wakati ule waliachana sijui nini, angalieni mavideo mtapata mahali waliachana tena. Wangoko Wanguri hata tulikuwa tujui Ngoko Wanguri, hatujaisikia Ngoko Wanguri. Sasa wacheni kuingilia Wangoko Wanguri na wacheni kuingilia shetani, kwa sababu saa zingine hata mnafanya shetani afanye mambo ambaye yeye mwenyewe alikuwa hataki kufanya, eh? Ati amerogwa. Okay, mapepo ako nayo ule mwanamke, Lakini kusema amerogwa sijui na yule nini, hii ni mambo yake mwenyewe. Na nyinyi kama mjui ule mwanamke, hata mimi sijai mumeet, lakini mi najua historia nyingi, Ni mtu ambaye yani ameshafanya mengi. Wacheni tusiseme mengi, manake I really don't want to focus on this. All I want is to see Senior David. Senior David, manake it's all the focus we want now, nothing else. So Simeon, kama ni kuanalyze, I know you are doing the same thing I'm doing, but nini, usilukaruke kama kirukajia, enda straight to the point, na wacha yani kushinda, yani ni kama yani it's like sasa wewe hata usha tayari nini yani panga, eh? Sijui atoka kwako Wambui atoke kwake. I know kila mtu ako na nini yake na opinion yake, na pia kama upende mtu hakuna mtu anaweza kukurasimisha. And if you don't like Wambo, hakuna mtu anaweza kukurasimisha. She's a young girl, she's doing very well, and we are happy because we can already see the nini yani the progress how kunaendelea mahali wanaenda kwa sababu ya Wambui na director ambao wana provide na hizo ma microphone na nini, na pia we can see our DCI na J, mubarikiwe sana, you guys are doing great job and nothing more we can say. All we can say, God bless you. Mi najua tukipata mtoto wetu we are going to thank God in a way that praises him. So haya mengine wacha yafuate huko nyuma, but hey, Simeon please. Yes, Mama Nile, Mama Analyzer amesema anyway, na walombo tof, mkuwe na asubuhi njema. Ni saa 8 hapa, hiyo saa kwenyu ni saa 10. Kuweni na asubuhi njema.